Tuko duniani kulingania dini
ya Uislamu kwa walo duniani,
tuwafunze mema yaliyo kitabuni, kwenye Qur'ani na sunna za amini.
Kusiingie kitu chochote katikati isipokuwa kile cha dharura tu, mpaka tukiwa tunaelekea katika saa 10, kwa sababu sasa hivi ni saa 9 kasoro dakika kidogo.
Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani, tuwafunze mema yaliyo kitabuni, kwenye Qur'ani na sunna za amini.
Kwa hiyo naomba tutumie muda huu vizuri sana mpaka ikifika 10, 10:30 tuwe tumemaliza. Kwa upande wetu mwakilishaji wa mada hiyo
Allah, Allah,
atakuwa ni Ustadh Ibrahim Bakonzi, dakika 20. Ma timekeeper dakika 20. Zikibakia tatu mtaonyesha, zikiwa zimetimia mtatuambia. Karibu.
Dini ilokuja kuleta amani.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi man alaina bi ni'mati al-Islam, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallim. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu na kumtakia ziada rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndugu Waislamu na ndugu zangu wa Kristo na wale ambao si Waislamu wala si Wakristo, wote mnaotufuatilia hivi sasa, anwani ya mada au kichwa cha habari cha mada kinasema kati ya Bwana Yesu na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni nani anayestahili kufuatwa? Mada hii au anwani ya kichwa hiki cha habari kimeandaliwa na ndugu zetu, lakini nadhani ni anwani ambayo pengine imekamilika kwa upande wao, lakini kwa upande wetu pengine haijakamilika au ikawa na majibu mepesi. Hoja inasema nani anayestahili kufuatwa? Kwanza nataka uelewe, manabii wote wa Mwenyezi Mungu wanastahili kufuatwa. Hakuna nabii wa Mungu astahili kufuatwa. Wote. Musa anastahili kufuatwa, Muhammad anastahili kufuatwa, Yesu anastahili kufuatwa. Lakini swali la msingi, anastahili kufuatwa wapi? Eneo gani? Kwa wakati gani? Kwa sababu ukisema leo kila rais anastahili kuheshimiwa, kusikilizwa, kufuatwa, lakini rais wa Tanzania mama yetu Samia hawezi kwenda Rwanda akawaambia Wanyarwanda kwamba jamani, ninawaagiza mpaka kuanzia kesho mfanye 1 2 3. Wanarwanda watamshangaa na wala hawatamfuata. Kwa nini hawamfuati wakati anastahili? Amekwenda kutoa amri pahala pasipomuhusu. Kwa hiyo swala la kustahili haliwezi kuwa swala la mjadala. Swala la kustahili ni swala na la wote. Sasa labda tuite au tuipe nyama hii motion yetu ya leo, tuipe nyama kwamba ni nani anayestahili kufuatwa dunia nzima. Hapo nadhani kunaweza kupatikana mjadala. Nikisema dunia nzima kwa maana gani? Sisi kama Waislamu na wafundisha tuliosoma, wengi wametumwa. Hata uliza Wakristo kwamba walitumwa kina Yeremia. Je, walitumwa kwa ajili yenu? Wakristo watasema hapana, Yeremia alikuja kwa ajili ya wana wa Israeli. Na hapa mpaka leo hawa kuna sheria ambazo wao hawazifuati, wanasema hizo zilikuwa ni sheria kwa ajili ya wana wa Israeli. Kwa mfano, kuna Wakristo wanakula nguruwe. Ukiwauliza kwa nini nakula nguruwe, wanasema hii nguruwe ilikuwa ni sheria ya Israeli, sisi haituhusu, wakati alikuja nayo Musa.
Lakini wako wengine wasema sisi hatu niwamo miongoni wao. Hii inamaanisha kwamba hao wenyewe wanatengeneza kwamba kuna nyakati manabii wa Mungu wanafuatwa kulingana na wakati waliokuwepo na muda wao na wakati wao. Sasa mimi nimeanza kujibu swali tata ilivyokaa. Je, wanafaa kufuatwa? Nimejibu kwamba wanafaa kufuatwa. Lakini sasa naomba niendelee mbele kidogo. Yesu ni nabii anayefaa kufuatwa kwa kipindi chake, lakini sio. Narudia tena, ni nabii anayefaa kufuatwa kwa kipindi chake, lakini sio kwa leo. Yawezekana kukawa na maswali na Wakristo wakacheka, na unaweza lakini haya si maneno yangu, haya ni mafundisho ya Biblia na mwongozo wa Biblia. Kwa nini nasema hivi? Yesu, Wakristo wanaamini Yesu, na kwa kuwa wanaamini, wanauamini mpaka huo utabiri. Kwa mfano, kitabu cha Mika sura ya 5 mstari nambari 2. Changamka, twende kwa
5:2 Mika anasema, bali wewe Bethlehemu Efrata, uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli.
Aha. Naam. Naam. Simama kidogo. Maneno haya tunaambiwa, ewe Bethlehemu Efratha, uliye mdogo katika makabila ya Yuda, kutoka kwako atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika makabila ya Israeli. Hayo ni maneno Wakristo wote ukiwauliza utabiri huu ulikuwa unamuhusu nani, wote wanasema ulikuwa unamuhusu. Katika maelezo haya yanaonyesha wazi kwamba utawala huu unaelezwa hapa, Bwana Yesu anakwenda kuwa mtawala, lakini utawala wake unakwenda kuwa ni katika makabila ya Israeli. Hii ni utabiri. Sasa akija Mkristo, nitamwomba anisaidie. Kuna pahala popote pia kwenye kitabu cha Mika kunasema kwamba Yesu akija atakuja kuwa mtawala dunia nzima? Kama kitapatikana kwenye kitabu cha Mika, inawezekana Mika akawa amejipa, yani ametoa utabiri wa namna mbili, au la useme huu utabiri ulikuwa wa uongo, lakini kwa mujibu wa Biblia utabiri huu ulitimia katika Mathayo sura ya 2 mstari 6.
Naam, inasema 2:6 kitabu cha Mathayo inasema, na Bethlehem katika nchi ya Yuda, hu mdogo kamwe katika majumba ya Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli.
Aha. Naam. Aha. Kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli. Maana yake kwamba utabiri huu unaonyesha kwamba huyu Bwana Yesu anakuja kuwa mtawala, kuwachunga watu wake ambao ni watu wa Mungu, watu wa Israeli. Tutakuja kusikia vituko baadaye. Vituko kwa sababu gani? Watakuja watu watasema Yesu alikuwa na awamu mbili. Awamu ya kwanza kabla hajafa, awamu ya pili baada ya kufa na kufufuka. Alipokufa na kufufuka ndio akawa kote. Tunajua, lakini tunaweka kiporo. Kawaida ya ndege unamtega kwa kumtumia mchele, atakapoanza kudokoa ndio ingia. Nataka ieleweke kwa sababu gani? Bwana Yesu pia mwenyewe alivyokuja baada ya kuanza kazi yake, ili kuonesha utabiri ulikuwa sahihi, wakati anafanya kazi yake akawaambia maneno yafuatayo. Mathayo sura ya 15 mstari nambari 24.
Na inasema Mathayo 15:24 inasema, akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Naam. Aha. Naam. Sasa inawezekana Yesu alisahau kwamba yeye atakufa alafu atafufuka alafu atakuja kote, lakini Yesu sikutumwa. Angeishia hapo tungesema Yesu amejileta mwenyewe, hakuna aliyemwagiza. Lakini watu wasimu haya, akasema ila Waliopotea wa nyumba ya Israeli. Yesu anastahili kufuatwa kwa wakati kwa wana wa Israeli. Kinyume chake ni kujipendekeza. Ni haya kumfuata Yesu unajipendekeza. Msukuma kumfuata Yesu unajipendekeza. Mgogo kumfuata Yesu unajipendekeza. Kama rafiki yangu bwana Myahudi wa Dodoma, ni kujipendekeza tu, lakini maneno yake mwenyewe anajua kwamba kuna watu watakuja watasema wewe ni wa sehemu zote, wewe ni wa ulimwengu mzima. Ndio maana Yesu akasema sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Ili kuonesha utakatifu yake, Bwana Yesu aliendelea chini katika hayo maneno. Endelea kidogo.
Inasema naye akaja akamsujudia akisema,
Zikibaki dakika 5 mnionyeshe mkono, zimebaki 5, nina maana. Endelea.
Bwana unisaidie. Akajibu akasema, si vyema kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa.
Anasemaje? Sasa sikiliza hapa. Huyu mama hakuwa miongoni mwao, akaona vipi huyu? Akamwambia Bwana, mimi na matatizo. Akasema kuchukua chakula cha watoto, watoto hapa ni wana wa Israeli, si vyema kuchukua cha watoto na kuwatupia mbwa. Haya maneno ukisoma katika tafsiri mbalimbali, wako wengine wamesema Yesu alitumia lugha kali, wako wengine wamesema yawezekana Yesu haya maneno mbwa ni ya matani, si za Kikristo, lakini kama unasoma utafiti huo utakutana na hayo unayoyasema. Kwa hiyo si vyema kuchukua chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Hapa mbwa waliokusudiwa ni wale ambao sio Waisraeli, lakini yule mama akaendelea kung'ang'ania. Ikawaje?
Inasema naam, naye akasema si vyema kukitoa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa.
Malizia tu hiyo aya haraka haraka kidogo kidogo.
Akasema ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani pa bwana zao.
Sasa leo niwaulize Wakristo wangapi wamekubali kula makombo mkono juu? Hata Wakristo hawajainua, maanake hata wao wanasema haiwezekani kula makombo wakati chakula kipo, ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya nini ule makombo au ule utumbo aliyakuwa nyama yenyewe ipo? Nyama ipo, utumbo wa nini? Kwa nini ule makombo aliyakuwa chakula kipo? Mwanamke anasema, analia, anataka kusaidiwa. Na mwisho Yesu alimaliza akasema, imani yako imekuponya. Yaani maana yake wewe unakwenda Rwanda, unaomba msaada kwa rais wa Rwanda. Wewe unasema mimi siwezi kuchukua chakula cha Wanyarwanda nikakupa wewe Mtanzania. Unasema hapana, mimi niko tayari hata kuchukua makombo, mimi ni jirani yako. Mwisho wa basi, kwa sababu umeng'ang'ania sana, basi wewe chukua tu kula. Ukishakula ukishiba, unasema na mimi rais wa Rwanda ndio rais wangu. Wewe akili yako itakuwa haiko sawa sawa kabisa, kwa sababu umeshindwa kuelewa. Hayo maneno sio yangu, ni maneno ya Bwana Yesu. Yaani nitafanya hapa hii debate, sifanyi mimi, nitafanya kazi ya kuwachukua Wakristo walioko hapa waje wajadiliane na Yesu juu ya mada hii. Lakini vile vile kadri tunavyoendelea kuyaangalia haya mambo, kuna kitu kimoja cha msingi sana. Kuna watu wanaweza kusema hapana, labda baadaye Yesu akaja akasema sijui nendeni ulimwenguni kote. Kuna neno limetumika mataifa, kuna neno limetumika ulimwengu. Kibiblia mataifa ina maana yake na ulimwengu ina maana yake. Dakika za hapo mbele nitakuja kuonyesha tafsiri ya ile neno mataifa na tafsiri ya ile neno ulimwengu. Lakini Yesu mwenyewe kuna maneno alimaliza akisema hivi, tutaanza kusoma Mathayo 10 mstari wa 5, alafu tutakwenda mstari wa 3.
Hao thenashara Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende,
Akasemaje? Nini? Sikiliza hapa, Bwana Yesu wakati anatoa ile agizo, ilikuwa ni hatua zake za mwisho. Bwana Yesu anawaagiza, anawaambia wanafunzi wake, katika njia ya mataifa msiende. Endelea.
wala katika mji wote wa Samaria msiingie.
Endelea.
Afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Afadhali shikeni njia. Ukisikia neno yani kuliko kuja Tanzania, afadhali ushike njia kuelekea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Nenda mstari wa 23.
23 inasema, lakini watakapowafukuza katika mji huu,
Inasemaje? Sikiliza, Yesu alikuwa anaeleza mambo ambayo yalikuja kutokea baadaye, kwa sababu hapo katikati kuna maelezo mengi. Kuna maelezo anawaambia wanafunzi wake, mtateswa, mtatukanwa, mtapigwa. Anawaeleza kwamba ni kipindi ambacho yeye Yesu hatokuwepo tena, ndio anawaeleza hii habari. Nenda haraka haraka hapo.
kimbilieni mji mwingine, kwa maana ni kweli nawaambia, hamtomaliza miji ya Israeli hata ajapo mwana wa Adamu.
Kwa maana ni kweli nawaambia, Yesu anasema nyinyi hamwezi kuimaliza Israeli mpaka mimi nitakaporudi. Sasa labda mje muwaongopee watu kwamba Yesu amekusha rudi, lakini Yesu anawaambia Israeli hamwezi kuimaliza mpaka mimi nitakaporudi. Lakini swali la msingi ni nani anayestahili kufuatwa hivi sasa? Sio mwingine, ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Haya tunayathibitishaje? Tunaanza na Yohana sura ya 5 mstari wa 9. Haraka haraka kidogo, dakika zimebaki chache.
Yohana 5.
5:9, haraka haraka kidogo.
Mara yule mtu akawa mzima.
5:9 Yohana 5:9.
Ndio hii.
Haraka haraka.
Mara yule mtu akawa mzima.
Yohana 5:9 hiyo au haraka unasoma?
Ndio Yohana.
Yohana 5:9. Hebu rudia tena. Kuna kitu nakitafuta hapo, haraka haraka.
Naam.
Pindi nilipo ulimwenguni, nenda hapo chini yake tu kidogo. Mimi ni nuru ya ulimwengu, haraka haraka. 9:5.
Naam, 9, tucheck 9:5 alafu tuangalie mengine.
Haraka haraka.
Naam, 9:5 inasema, muda nilipo ulimwenguni,
Simama. Yesu anasema hivi, pindi nilipo ulimwenguni,
mimi ni nuru ya ulimwengu.
mimi ni nuru ya ulimwengu. Simama kidogo. Yesu anasema nikiwa ulimwenguni, mimi Yesu ndio nakuwa nuru ya ulimwengu, nuru ya ulimwengu. Mimi nataka niwaulize Wakristo, Yesu yuko ulimwenguni au hayupo? Wanaosema hayupo ulimwenguni mkono juu. Kasema mmoja tu, wengine wote wamegoma. Inawezekana na kanisa lake huyo. Kwa hiyo Yesu anawaambia pindi nilipo ulimwenguni, mimi nuru ya ulimwengu. Sasa Yesu sasa hivi ameshaenda wapi? Ameenda mbinguni. Nuru ya ulimwengu anabaki kuwa nani? Qur'ani 33 mstari wa 45. Haraka haraka.
33 mstari wa 40.
45, haraka haraka.
Naam. Inasema, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu,
Ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu,
kwa yakini sisi tumekutuma,
sisi tumekutuma wewe Muhammadi
tumekuleta uwe shahidi na mtoaji wa habari nzuri
uwe shahidi ya mtoaji wa habari nzuri na mwonyaji.
na mwonyaji, na uwe mwitaji wa watu kwa Mwenyezi Mungu, na uwe taa itoayo nuru.
Endelea. Na uwe na wewe Muhammad uwe taa inayotoa nuru.
Nuru.
Kwa hiyo Muhammad ndio taa yako wewe hivi sasa yenye kutoa nuru. Qur'ani 14:1, haraka haraka.
14:1 Al-Karim inasema, naam,
Changamka.
14:1 Qur'ani inasema, Alif Lam Ra, hiki ni kitabu tulichokiteremsha kwako ili watoe watu katika giza
Endelea. Ndio Mungu anamwambia Muhammad, hichi ni kitabu tumekiteremsha kwako ili uwatoe watu katika kiza. Endelea.
wapeleke katika nuru.
Uwapeleke katika nuru. Kwa hiyo Muhammad amekuja kuwatoa kwenye kiza watu awalete kwenye nuru. 34:25 Qur'ani.
34:25 Al-Karim inasema,
Changamka haraka haraka.
vidole hivi 34:15 inasema
25, changamka.
25 sema,
28 anzia. Sema Muhammad,
hamtaulizwa kwa makosa tuliyofanya sisi, wala hatutaulizwa kwa yale mnayotenda nyinyi.
Endelea. Endelea.
Sema, Mola wetu atakukusanya kisha atatuhukumu baina yetu kwa haki, naye ndiye hakimu ajuaye.
Sema. Naam. Endelea. 34:28. Amidu.
Na hatukutuma,
Na sasa soma hiyo vizuri bana. Soma.
hatukukuleta
Hatukukuleta Muhammad ila kwa watu
ila kwa watu wote.
wanyoshe mkono juu. Wale ambao sio watu tu wasinyooshe. Sasa sijaelewa. Rudia tena, labda Haijasikika. Rudia tena.
Na hatukukutuma, hatukukuleta
Na hatukukutuma ya Muhammadi, hatukukuleta ya Muhammadi ila kwa watu, kwa watu, kwa watu
ila kwa watu, kwa watu, kwa watu wote.
Watu wanyoshe mkono juu, wasiokuwa watu wasinyoshe, mtajua wenyewe. Lakini vile vile Qur'ani sura ya 7 aya nambari 158, soma hiyo.
Inasema,
Semaje?
sema e Muhammad, enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu
Sema e Muhammadi, enyi watu, hakika mimi Muhammadi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi, kwenu nyinyi, kwenu nyinyi wote.
kwenu nyinyi, kwenu nyinyi, kwenu nyinyi
Watu mkono juu, wasiokuwa watu wasinyooshe. Rudia tena, hawajasikia labda. Rudia tena.
Enyi watu, enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu
enyi watu, enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu
kwenu nyinyi nyote,
kwenu nyinyi nyote. Watu mkono juu. Asalamu alaikum watu msiokuwa watu, amani ya Mungu iwe kwenu.
Haya, Allah, bila kupoteza muda, mwenyekiti mwenza.
Matimekeeper, kumbe mlikuwa mmenyosha mkono kwa maana muda tayari. Nilikuwa kwenye nifiki kwenye lile swali. Haya. Tumemsikia Ibrahim Bakons. Baadaye uje uniambie nini maana ya Bakons. Uniambie mimi tu lakini. Sasa ni wakati wa kuleta mwalimu upande wetu katika mada iliyoko mezani. Naomba nimlete kwenu mwinjilisti na mwalimu Yohana Omari Kibavu kwa dakika 20 tafadhali.
Naam, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mkutano, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Naam, nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu ambapo tunaendelea vizuri katika kipindi hiki. Ndugu zangu, mada ambayo iliyokuwa imetajwa ambayo tuliwataarifu wenzetu mapema sana, Ustadhi Mazinge, Ustadhi Mbogo ndio ambao tulikuwa tunawasiliana nao kwenye simu. Mada inasema kati ya Bwana Yesu na Muhammadi ni yupi anastahili kufatwa? Hii ndio ilikuwa mada. Kijana amekuja kajibu vizuri, kasema wote wanastahili kufatwa. Hapa tunasema hayuko mbali na mlango wa kanisa. Lakini hapo bado angejiuliza, kama wote wanastahili kufatwa, mbona Wakristo hawamwamini Muhammadi? Ndio hoja tumechagua hapa. Tulijua leo watakapokuja watatushawishi kimaandiko tufanyeje, tumwamini Muhammad bin Abdullah. Ndio ilikuwa hivyo. Lakini kijana alipokuja baada ya kujibu hivyo, akatoka kabisa nje ya mada, akazungumza kati ya Yesu na Muhammadi, nani katumwa kwa ulimwengu mzima? Ndicho ambacho alichokizungumza, na hiyo sio mada. Umepoteza dakika 20 za watu bure, hiyo sio mada. Mada inasema kati ya Yesu na Muhammadi yupi bora wa kufatwa? Ndio hoja. Utushawishi hapa leo tusilimu tuwe Waislamu kupitia nini? Kwa Muhammadi. Lakini kijana dakika 20 kapoteza, tunasema jina la Bwana litukuzwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Baadaye kijana akajikanyaga akasema Yesu anastahili kufatwa, lakini muda wake umekwisha. Kwa hiyo sasa, kwa sababu muda wake umekwisha, anastahili sasa ni nani? Ni Muhammadi. Sasa tumuulize Yesu, je, we Yesu, muda wako kweli umekwisha?
Au Ibrahimu tu kakosea njia. Msomaji, Waebrania 13:8.
Naam. Waebrania 13:8.
Haraka msomaji, 13:8 Waebrania anasemaje?
Naam, anasema kama ilivyoandikwa, Yesu Kristo yeye ni yule jana na leo na hata milele.
Naam. Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kijana, ukija hapo uiangalie hii milele naye imekwisha. Huyu naye katokea wapi huyu? Sasa jengine, kijana kajichanganya, akafika mahali akasema wanaomfuata Yesu watu wa mataifa kumfuata Yesu hawastahili. Kwa sababu gani? Yesu amewaita mbwa. Ina maana sisi ambao tunamfuata Yesu si wana Israeli, anatufananisha na nani? Na mbwa. Sasa hii hatuwezi tukaiacha, kwa sababu hii inarushwa live ulimwenguni, lazima tuisafishe. Msomaji, Yohana 1:11.
Naam. 1:11 Yohana.
Tuangalie mbwa nani, chakula ni nini, watoto kina nani. Isome hiyo.
Naam, anasema alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea.
Naam. Sawa. Hawakufanya nini? Tupe habari.
Naam, anasema bali wote waliompokea
Naam. Naam. Wote waliompokea
aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake.
wa nini? Nini? Tupe habari. Ndiyo wale basi. Kwa hiyo kumbe kila anayemwamini Yesu anafanyika kuwa mtoto wa nani?
Wa Mungu,
Na Yesu anasema chakula ni kwa watoto wa nani?
wa Mungu,
Ambao si watoto, ambao si hawamwamini Yesu, hao si watoto wa nani?
wa Mungu.
Kwa sababu si watoto wa Mungu, chakula sio nini? Haki yao, nafananishwa na mbwa. Sasa niulize, kati ya Wakristo na Waislamu tuliokuwa hapa, anayemwamini Yesu ili awe mtoto wa Mungu asifananishwe na mbwa, mkono juu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tushushe wasionyosha moja na moja, jibu nalo. Jengine, kijana na matatizo huyu. Yesu kasema kwa Israeli, tusikilize we msomaji.
Naam.
Yaani hapo sijaanza somo, nasafisha mazingira. Ndio maana nimekuja na saa hapa dakika 5 za kufanyeje, za kusafisha mazingira, dakika 15 somo. Nimepanda na saa yangu hapa. Sasa msomaji, 4:39-41 Yohana anasemaje?
Naam.
Alafu tuambie Yesu kama katuma kwa Israeli peke yake hapa.
Yohana
Wewe Yesu atume kwa Israeli, mimi na akili zangu ningemwacha Muhammad.
4,
Wewe vipi bwana? Soma hiyo 4:39-41.
Yohana 4. Naam, anasema na katika mji ule
Naam. Na katika mji ule
Wasamaria wengi walimwamini.
Wasamaria, si watu wa Israeli, ni nje ya Israeli, walimwamini. Twende.
Naam, anasema Wasamaria wengi walimwamini kwa sababu ya neno lake.
Naam. Sawa. Naam.
Mwanamke aliyeshuhudia kwamba aliniambia mambo yote niliyotenda.
Nini? Sawa tu.
Basi wale Wasamaria waliomwendea walimsihi akae kwao, naye akakaa huko siku mbili.
Naam. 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 Sawa. Tupe habari.
Watu wengi zaidi
Watu wengi zaidi.
nasema watu wengi zaidi wakaamini kwa sababu ya neno lake.
Naam. Sawa. Naam. Endelea.
Nami anaendelea kusema, wakamwambia yule mwanamke,
Ndio. Wale watu wakamwambia yule mwanamke, sasa tunaamini.
sasa tunaamini, wala si kwa sababu ya maneno yako tu, maana sisi tumesikia wenyewe,
Naam. Maana sisi tumesikia wenyewe,
tena twajua ya kuwa
tena twajua ya kuwa huyu Yesu huyu, hakika huyu wa nini?
hakika huyu ni Mwokozi wa ulimwengu.
Bwana Yesu asifiwe. Mkutano, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hapo utasema kwa Israeli hapo. Sasa hapo hili sio somo, tumesafisha mazingira, sasa tuingie kwenye somo. Kwenye somo kati ya Yesu na Muhammad, yupi bora wa kufatwa? Tunasema Yesu ni bora. Kwa sababu gani ni bora? Ana vigezo.
Muhammad mnaweza mkamfata, lakini hana vigezo. Kigezo cha kwanza, mtu anapoteuliwa kuwa nabii basi lazima anasimama katika kweli. Lakini ilifika mahali Muhammad kweli kamshindwa, akasema maneno ambayo hakufanyeje, hakuagizwa na Mungu. Tunapata wapi msomaji? 66:1 Qur'ani.
66:1.
Huyu vigezo hana, hata kama mnafuata mfateni, lakini amekosa sifa za kuwa nabii, sifa za kufatwa. Soma hiyo.
Na wanasema 66:1.
Naam, 66:1, msomaji haraka, tuna dakika 11 hapa.
Nasoma kama ilivyoandikwa.
Naam.
Na wanasema ya ayuhan nabiyyu
Naam. Ya ayuha nabii, ewe nabii.
lima tuharrima ma ahalla Allahu lak.
Rudia.
Ya ayuhan nabiyyu lima tuharrima ma ahalla Allahu lak.
Naam. Nenda Kiswahili, ewe nabii.
Na wanasema ewe mtume, kwa nini unaharamisha
Naam. Ewe mtume, kwa nini unaharamisha
alivyovihalalisha Mwenyezi Mungu kwako?
alichokuhalalishia Mwenyezi Mungu? Maliza, unatafuta nini?
Unatafuta radhi za wake zako.
Ndio.
Na anasema Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe na kurehemu.
Naam. Basi kwa hiyo moja kwa moja kwa kigezo hiki cha kwanza inaonekana Muhammad aliharamisha kilichokuwa kimehalalishwa. Wanazuoni metofautiana, wengine wanasema asali, wengine vitunguu swaumu na kadhalika, lakini Mungu alisema halali. Yeye kwa kupenda tamaa za wake zake wasitofautiane akaharamisha. Kwa lugha nyepesi, na maana akatumia kauli ya uongo. Sasa kama mtume anatumia uongo, hilo limejulikana. Mangapi kaongopa hatujajua. Utasema na sifa ya kufata huyu. Tukasema huyu sifa ya kufata hana. La kwanza. La pili ambalo umelizungumza ambalo ni la uongo, msomaji.
Naam.
Wewe msomaji, fungua Qur'an 17:90-92.
Naam. Ndiyo.
Nenda Kiswahili haraka, Kiarabu itatulia muda.
17
17:90-92.
nasoma kama ilivyoandikwa.
Naam.
17:90.
Haraka msomaji, na sauti isikike. Hapa tupo kimataifa zaidi.
Naam anasema.
Naam. Sasa haya ndio tunataka mwalimu aje akanushe, atushawishi sisi Wakristo wote hao wakajaze nafasi msikitini. Soma hiyo.
Naam anasema katika aya 92.
Naam. Naam.
Naam anasema au utuangushie mbingu vipande vipande
Sawa. Naam. Muhammad, watu wanasema au tuangushie mbingu vipande vipande
kama ulivyodai.
kama ulivyodai. Kwa hiyo kumbe Muhammad aliwaahidi watu kuwa mimi mkiniamini, si mnaliona ile mbingu vipande vipande naangusha. Mabwana wakaona jambo jema, tufanyeje? Tumwamini. Wakaamini, wakasilimu. Siku zinakwenda, mzee vipi? Subiri. Bwana mbona kwenda vipi? Subiri. Mpaka leo, mpaka anakufa hajateremsha mbingu vipande vipande. Kama songo kitu gani? Sasa tunasema huyu hana sifa ya kufata, hana sifa ya kufatwa. Mwenye sifa ya kufatwa ni Yesu, kwa sababu hajawahi kuahidi uongo, na kama kaidi uongo huyu bwana akija atatoa. Mazinga unanitazama, ndio Yohana Omari mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Waislamu takbir. Bado kadhaa hapa. Sasa msomaji, mbali na hilo kuonyesha ni kweli amepungukiwa na sifa, kwa sababu sifa ya uongo inatoka kwa nani?
Naam.
Kwa wakati wako utasoma Yohana 8:44, haitoki kwa Mungu, inatoka kwa nani? Kwa shetani. Sasa kama katumia kauli ya uongo, haya maneno yametoka kwa nani? Kwa nani? Sasa hapo tunawaachia wenyewe. Sasa tunapoangalia sifa hizi tunaona Muhammad hana sifa za kufatwa. Jengine msomaji, uko sawa sawa?
Naam. Ndiyo.
Twende kitabu cha maisha ya Nabii Muhammad. Nenda ukurasa nambari 56.
Ndiyo.
Maisha ya Nabii Muhammad kimeandikwa na Sheikh Abdul Salim Al-Farsi.
Naam.
Anasemaje kuhusu Muhammad? Na nyinyi watu wa mitambo wa Kiislamu msifike mahali mkakatakata. Tumefanya mdahalo Ukonga, mmekatakata, mmeweka vipande vinavyoridhisha. Pigeni live.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Piga hiyo.
Naam, anasema ukurasa namba 56.
Unasoma ukurasa namba ngapi? Namba 56, tusomee.
Naam, anasema
Na rudia tena.
Mtume hakupata kumuua mtu yeyote
Mtume Muhammad hakupata kumuua mtu yeyote
kwa mkono wake ila huyu tu.
naam, ila huyu tu. Kwa mtume kafanyaje? Kaua. Kaua huyu. Sasa kama kaua, ana uhalali wa kufuatwa. Najua akili za Kiislamu mimi nimekaa nao na wafahamu hawa. Wakija watasema mbona Musa kaua na akawa nabii? Mbona nani kaua? Musa kaua ya kuwa nabii au baada ya unabii? Na kusubiri hapa tena. Nilimtaka huyu mzee, ana bahati sana. South Africa alikuwa peke yake, nilimkanga vizuri tu, lakini hapa sasa akiwa na mada ngumu anapelekesha vijana. Yaani huyu tutamwandalia mwingine peke yake. Naona kaua. Sasa ukienda kwa Musa, Musa kaua, tunakubali. Msomaji, tuondoe utata.
Naam, ndiyo.
28:33 Qur'ani.
28
33 Qur'ani. Tuondoe utata. Musa kaua kabla ya au baada ya? Isome hiyo.
28:33.
Bado nina tano hapa, soma hiyo.
Naam, anasema 28:33.
28:33. Shehe vipi? Anafurahi kweli kweli. Soma haraka msomaji.
Naam, anasema akasema, Mola wangu mlezi,
Na Musa akasema, Mola wangu mlezi.
hakika mimi
Nani?
niliua mtu katika wao.
Sawa. Hapo Musa anatokewa na Mungu kuwa nabii, anaambiwa nenda, anasema mimi sitaki kwenda, niliua. Ina maana aliua kabla ya, lakini baada ya kuwa nabii utatuonyesha sasa wapi kaua, wapi kaua. Najua akili zao wakitoka kwa Musa watakwenda kwa Daudi. Mbona Daudi kaua? Hapa kafanya nini? Daudi nabii. Ukija hapa utuambie kwa Daudi nabii. Daudi ni khalifa. Khalifa ni mtawala. Hata Adamu alikuwa mtawala, alikuwa nabii. Soma utasoma kwa wakati wako Qur'ani 2:30. Inni ja'alni fil ardhi khalifat, nitaumba khalifa katika nani? Ardhi. Alikuwa nabii. Ah, hii mada iko vizuri. Msomaji, wewe msomaji, Bwana Yesu asifiwe.
Naam, naam, amina,
Tumsifu Yesu Kristo.
milele amina.
Qur'ani, Qur'ani, Qur'ani 80:1-2.
Naam, naam, ndiyo. Naam, naam, anasema, naam, inasema hivi: abasa watawalla
80:1-2 inasemaje? Inasemaje? Abasa watawalla.
anjaa al-a'ma.
Soma Kiswahili.
Naam, anasema alikunja paji la uso
Na Mtume Muhammad alikunja paji la uso akajua na nani?
pindi alipomjia kipofu. Kipofu.
Kipofu. Kumbe wewe kama nabii huwezi kuweka tabaka, awa matajiri au maskini, awa vilema au wana viungo vyote, huwezi kuweka matabaka. Muhammad ndiye mtu wa kwanza kuweka matabaka. Tabaka ameweka, anataka kuongea na wenye fedha, matajiri wanaojiweza, maskini ya Mungu wala hoi hawataki. Sasa kuna bwana mmoja anaitwa nani? Ummi Maktum, akamfuata ajifunze maneno ya Mungu. Yule bwana ni kipofu. Muhammad akaona huyu kipofu akamkunjia uso. Sasa sikiliza, wewe unamkunjia uso kipofu, unamuona kweli? Kipofu haoni, wewe unamkunjia uso anakuona. Lakini hapo tunaambiwa akamkunjia uso akampa mgongo. Kumbe kipofu alikuwa anataka nini? Mambo ya uokovu. Ina maana leo hapa tungekuwa wote sisi, hapa kuna Yesu, hapa kuna Muhammad, alafu sote hapa vipofu, tungekwenda kwa nani? Kwa sababu gani tungeenda kwa Yesu? Luka 18:35.
Luka 18.
Luka 18:35, na dakika 3 hapa, niko vizuri.
Naam, anasema 18:30.
Na 35, 18:35 Luka.
Nasoma kama ilivyoandikwa kwa jina la Yesu.
Isome kwa haraka msomaji.
Naam, anasema ikawa alipokaribia Yeriko, mtu mmoja kipofu alikuwa ameketi kando ya njia akiomba sadaka.
Na naam, mtu mmoja kipofu. Naam, sawa.
Na aliposikia makutano wakipita, aliuliza kuna nini?
Naam, aliuliza kuna nini?
Wakamwambia, Yesu wa Nazareti anapita.
Naam, tupe habari.
Akapiga kelele
Akisemaje?
Yesu mwana wa Daudi, unirehemu.
Ndiyo, endelea.
Basi wale waliotangulia wakamkemea ili anyamaze, lakini yeye alizidi sana kupaza sauti, E mwana wa Daudi, unirehemu.
Naam. Yeye sawa. Naam. E mwana wa Daudi. Naam.
Yesu akasimama, akaamuru aletwe kwake.
Yesu akasimama. Naam. Sawa.
Alipomkaribia alimuuliza, wataka nikufanyie nini?
Naam. Jibu la kipofu.
Akasema, Bwana, nipate kuona.
Naam. Sawa. Maliza.
Yesu akamwambia,
Akasema nataka kufanya nini? Kuona. Yesu akamwambia, naam.
upewe kuona, imani yako imekuponya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yesu kaponyesha kipofu, Muhammadi kafukuza kipofu. Nikuulizeni, kati yao wawili yupi anastahili kufatwa? B, Waislamu nikuulizeni, Wakristo msijibu. Hapa kuna Yesu, hapa kuna Muhammad, alafu nyinyi yote vipofu. Mshaona kipofu mmoja Mkristo kaponyeshwa, nyinyi yote vipofu. Muhammad amewakunjia uso, mkekwenda kwa nani ili mpone? Ili mwende motoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Njooni kwa Yesu marafiki zangu. Yesu ndio kila kitu. Ndugu zangu, mimi sitaki kupigiwa kengele. Nadhani tumeweka vigezo vinavyoonyesha Yesu anastahili, Muhammad astahili. Sasa huyu kama mwalimu wa kweli aje avunje, alafu ajenge hoja kutushawishi tufanyeje tuweze kumfata Muhammad. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Wa hadha, salamu alaikum. Mungu awabariki.
Asante sana. Asante sana Mwalimu Yohana, zamani Yahaya. Tumesikia walimu wa pande zote mbili. Nikumbushe tu kutaja mada Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Bwana Yesu, yupi aliye bora kufuatwa? Ndio mada ambayo tunaenda nayo. Mwenyekiti mwenza.
Waislamu takbir. Waislamu takbir. Mmepooza eh? Mko vizuri eh? Sawa sawa. Huu ndio uzuri wa hoja, kwamba unapokuwa unasikiliza kuna maswali ambayo ukiyakuta yanajengeka, kichwa chako unasikia kinagonga, bwana hapa itakuwaje? Sasa siku zote mtu mwenye kuzungumza peke yake huwa anafanikiwa. Sasa tusikilize na upande wa pili kunasemaje katika dakika 10. Ustadh Said Juma Kinyogoli.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislam takbir.
Allahu Akbar.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Kwanza tuna dakika 10. Mimi naomba nisikilizwe katika hizi dakika 10, lakini kwa heshima, kwa sababu ya umri wangu nitaanza na maneno ya Baba Askofu hapa aliposimama mwanzoni. Alisema mtu yoyote anayemkataa Muhammad huyo sio msomi. Alisema katika ufunguzi wake, nafikiri baba unayakumbuka hayo. Alitamka maneno hayo kwenye kinywa chake. Kwa hivyo asubuhi tushajua wasiosoma ni kina nani katika mkutano huu kwa kauli ya askofu wetu hapa. Na hao maaskofu hawa watu wana theolojia hawa, wasemi uongo hawa. Leo wamesema wanaomkataa Muhammad hawajasoma, na tulikuwa tunasubiri muda watakaokuja kumkataa Muhammad kina nani. Kwa hiyo wale mbuki peuo cha tatu tumewaona hapa kwa maneno ya askofu ambao hawajasoma. Hiyo ya kwanza. La pili, kuna vitu huwa vinatia unyonge sana kwenye mijadala. Jamaa yangu anasema yeye anataka kumfuata Yesu, hataki kumfuata Muhammad kwa sababu Muhammad kaongopa. La kwanza hiyo. Sasa mimi nataka niende haraka haraka. Katika Biblia kuna maandiko yafuatayo na yanukuu, kwa sababu hakuna Mkristo atakayekataa. La kwanza, Wakristo wote hapa wanaamini Yesu alikamatwa akawekwa msalabani. Lakini Yesu huyo huyo katika Injili ya Yohana sura ya 5 anasema mtanitafuta wala hamtaniona.
Sasa kama mtanitafuta wala hamtaniona, mbona walimuona wakamkamata wakamweka msalabani na mnaamini aliongopa? Kama hilo halitoshi lingine, Yesu anasema naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia, hakuniacha peke yangu hata kwa saa moja. Kuna Mkristo analikataa hilo? Sasa kama Mungu hakumwacha hata kwa saa moja, msalabani anasema Eloi, Eloi lama sabaktani, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona unaniacha? Kaongopa hapo. Kwa habari za uongo, basi hakuna gwiji la kuongopa kwenye Biblia kama Yesu. Hiyo tunakwenda na mnavyotaka. Naacha hapo. Yesu aliwatuma wanafunzi wake akawaambia, nendeni kule mtamkuta mtu ana punda, mwambieni mwalimu anamtaka huyo punda, nileteeni hapa afu baadaye nitamrudishia. Wanafunzi wakamchukua yule punda. Akitokea Mkristo leo akinionyesha Yesu, Yesu haya, Yesu karudisha yule punda kwa mwenyewe, mimi nakuwa Mkristo hapa. Aliiba punda na hajarudisha mpaka leo, mwizi. Aje Mkristo atoe aya, Yesu alimrudisha yule punda, mimi nitaingia katika Ukristo hapo ukumbini leo. Kaiba punda alafu kapotea naye mpaka leo hajarudisha kwa mwenyewe. Ah, tumfuate mwizi, wizi wa kuaminiwa. Tumsalie Mtume Muhammad. Hiyo hapana. Alafu anasema Muhammadi kamkunjia uso kipofu, kamkunjia uso kipofu. Kwanza hili swala la Muhammadi kwenye Korani yake, Mungu anamuonya, we Muhammad, mbona unamkunjia uso kipofu? Hii ni ishara kwamba huyu mtu ni mkweli. Hivi nani anaweza kuandika kitabu hapa alafu ajikanyage mwenyewe au ajikosoe mwenyewe, ajiseme mwenyewe? Na nyinyi Wakristo mnavyopenda sifa nyie. Nani ataandika kitabu hapa alafu katika makosa anayofanya mwenyewe aanze kujikosoa? Hii ni ishara ya ukweli wa Mtume Muhammad kwamba maneno haya sio ya kwake, ni ya Mungu. Ndio maana linapotokea kosa kama binadamu, Mungu anamkataza, anamwambia mbona unaharamisha nilivyohalalisha. Mtume anarudi katika mstari, kwa sababu yeye ni mtu tu, wewe mnamkunjia uso kipofu. Sasa kama swala la kuonea walemavu, basi Biblia ndio inaongoza. Sikia hiyo 21:9 Walawi
21:9 Mambo ya Walawi.
16, 21:16 Walawi.
21:16 Mambo ya Walawi.
Changamka kidogo.
Inasema hivi: Kisha Bwana akanena na Musa
Inasemaje? Mungu anamwambia Musa na nani?
na kumwambia, nena na Haruni umwambie, mtu awaye yote
Mwambieje? Mungu anamwambia Musa amwambie Haruni, amwambie mtu yoyote yule
wa kizazi chako wewe,
wa kizazi chako wewe,
katika vizazi vyao,
katika vizazi vyao, mwenye kilema
aliye na kilema asikaribie kusongeza chakula cha Mungu wake,
asikaribie katika nyumba ya Mungu. Kilema. Biblia hiyo, Mungu anamwambia Musa marufuku kilema yoyote kuja. Hawa vilema wanajisikiaje wakiona? Tena huyu ndio Mungu mwenyewe anasema tena, mpaka vilema vyenyewe vikatajwa, vingine vya aibu Mungu kavitaja. Endelea.
kwa kuwa mtu yeyote aliye na kilema
Ndiyo, mtu aliye na kilema
hatakubaliwa.
hatakubaliwa.
Mtu kipofu au kiwete
Kipofu, kipofu marufuku kwenda kanisani, kiwete marufuku kwenda kanisani.
au mtu aliye na pua iliyoharibika
Mtu akiwa na pua imeoza marufuku kwenda kanisani.
au aliye na kitu kilichozidi vipasavyo mwili
Ukiwa na vidole sita marufuku kwenda kanisani.
au mtu aliyevunjika mguu
Mtu aliyevunjika mguu marufuku kwenda kanisani.
au aliyevunjika mkono
Mtu aliyevunjika mkono marufuku kwenda kanisani.
au aliye na kijongo
Au ukiwa na kibiongo marufuku kwenda kanisani, maliza.
au aliye kibeti
Au aliye na kibeti marufuku kwenda kanisani, maliza.
au aliye na kilema
Au aliye na kilema marufuku, maliza.
au aliye na kilema cha jichoni au aliye na upele au mwenye bubu au
Au
aliyevunjika mapumbu.
nini? Au kimevunjika mapumbu marufuku kwenda kanisani. We kama ushawahi kufanyiwa operation ya ngiri maji tezi dume, we kaa nyumbani kwako usiende kanisani. Ushachanwa chanwa maana nilio, hakuna kwenda kanisani. Biblia hiyo. Sasa mimi nataka kuyafanya haya mambo kuwa mepesi. Naomba hivi, Yesu yupo, Muhammad yupo. Hawa wenyewe wanatakiwa waseme, si tusiwasemee. Ama sivyo jamani? Dakika ni chache sana, lakini nataka nimuulize Mwenyezi Mungu kupitia katika Qur'an juu ya Muhammad. Hoja ni kufuata, sio kuamini. Mungu anasemaje? 3:31 Qur'ani. Sisi tunatakiwa kumfuata nani?
Twende haraka haraka, 3:31 Qur'an. Soma haraka haraka.
3:31 Qur'ani. Baada ya billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Sema, ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu,
Sema ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu Basi nifuateni.
basi nifuateni.
Muhammad kamaliza. Tunatakiwa tumfuate nani? Tunatakiwa tumfuate nani? Uzuri wa kumfuata Muhammad, mimi ni mtu mweusi, natamba kumfuata Muhammad kwa sababu nina uhakika katika bunge, katika mawaziri wa Muhammad kuna mtu anaitwa Bilali, mweusi kama mimi. Sasa nyinyi mnaoshoboka kwa Yesu, leo mtakuja kutuonyesha swahaba wa Yesu mweusi ili awe mwakilishi wenu kwa Yesu, mpaka nyinyi mnamfuata. Nani katika wale 12 alikuwa na ngozi kama za kwenu? Wewe si Mkikuyu? Nani alikuwa na ngozi kama ya kwako? Mimi leo namfuata Muhammad. Mtu akiniuliza anayekuwakilisha kwa Muhammad nani, nasema Bilal. Alikuwa mweusi kama mimi na alikuwa anatoa adhana, mtume anaenda mbele kuswalisha. Nao uwakilishi wangu kwa mtume. Leo nyinyi mnamfuata Yesu. Nani anayewawakilisha kwa Yesu mwenye ngozi na rangi kama yenu? Nani kama mjauvagaa mkenge? Sasa Yesu mwenyewe ashasema hapa kuambia wanafunzi wake, katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wote wa Samaria msiingie. Mimi nataka nimuulize Yesu au niulize Biblia. Kuna hawa Wakristo hawa wanatubu, wanasali. Hivi toba yako wewe Yesu na msamaha wako unawahusu hawa wa Kenya, hawa wa Tanzania? Yesu anajibu katika 5:31 Matendo kupitia kwa wanafunzi wake.
Matendo ya Mitume 5:31 inasema, Inasema hivi, Mtu huyo
Inasemaje? Ehe. Mtu huyo Yesu, mtu huyo Yesu
mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume,
Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume,
awe mkuu na mwokozi,
awe mkuu na mwokozi,
awape Waisraeli,
awape Waisraeli,
awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi.
awape Waisraeli Toba na msamaha wa dhambi. Wewe usiyekuwa Mwisraeli unapata kwa nani? Ndio njoo kwa Muhammad sasa. Kumbe msamaha wa dhambi na toba ya Yesu ni kwa ajili ya Waisraeli tu. Anyie kimewapata kitu gani ndugu zetu? Msije kujichangamsha tu hapa. Mnajichangamsha, mnajitia uchangamfu. Wewe uchangamfu kwenye kaburi, hakuna maiki kaburini. Kaburini kuna kipigo. Jiokoeni haraka. Alafu mtu mmoja kaja akasema, oh, huyu Muhammad kaua kwa mkono wake. Yesu ndo alimfundisha Muhammad kuua. Kaka yake Yesu ndo alimfundisha, alimtabiri kabla hajaondoka, atakuja kidume huyo anaitwa Muhammad, atakuja huyo mtume ataua. Nisomee Ufunuo wa Yohana. Muda si bado upo? 19:21 Ufunuo wa Yohana.
Ufunuo Yohana 19:21.
Ufunuo wa Yohana sura ya 11.
Ufunuo Yohana 11.
Yohana, Ufunuo Yohana 19:11.
Inasema, kisha nikaziona mbingu zimefunuka, na tazama,
Yohana mwanafunzi wa Yesu yupo Patmo gerezani amefungwa. Bwana Yesu anamtokea Yohana, anamwambia mimi nishaondoka tayari duniani, lakini kuna kidume anakuja huyo, hebu wape watu utabiri wake kwanza, anakuja kufanya kazi gani? Yohana anaona mbingu zimefunuka.
Farasi mweupe,
Akamuona farasi mweupe. Mnajua farasi mweupe anaitwaje jina lake huyo? Borak. Usafiri wa Mtume Muhammad. Rolls Royce hiyo ya mtume hiyo.
Na yeye aliyempanda
Na aliyempanda huyo farasi
aitwa mwaminifu na wa kweli,
Asadiqul Amin, mwaminifu na mkweli. Farasi kapandwa na mtu anaitwa mwaminifu na mkweli, jina katika majina ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Maliza.
Naye kwa haki ahukumu na kufanya vita.
Huyo anayekuja kwa haki anahukumu na kufanya vita. Sasa vitani mtu anapigana vita, unauliza kuua? Sio mtume tu, hata sisi mkitukorofisha ikija jihadi tunakula vichwa, lakini nchi yetu ya amani hakuna vita. Takbir. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Takbir. Mwenyekiti mwenza.
Asante mwenyekiti mwenza. Tumemsikia Saidi Juma Kinyogoli. Sasa ni mlete Mwalimu Ruben Chaka, dakika 10 tafadhali.
Bwana Yesu asifiwe. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Waislamu, assalamu alaikum.
Asante. Kwanza kabisa mi kwanza niwapongeze walimu wote ambao wamekuja hapa wakiongozwa na baba yetu hapa. Sasa mi nilitarajia kwamba kwa kuwa mwalimu wangu ameshamkosoa Bwana Ibrahim Bakonzi akamleta kwenye mstari wa somo, alichostahili kufanya ndugu yangu Mzaramo mwenzake ni kurejea katika somo. Mfano, Mzee Yohana ametoa andiko kwamba mtume aliahidi watu 17, rudia aya ya 90 92. Mimi nilifikiria atakuja hapa aseme la, mtume hakuahidi. Ama kweli aliahidi lakini akatimiza, na hii hapa. Rudia tena.
17:90 Qur'ani al-Karim.
Ndiyo.
Na walisema makafiri wakikuleshi kumwambia mtume, hatuwezi kukuamini utububujishie, utupitishie chemichemi katika ardhi hii yetu ya Maka.
Ndiyo. mpaka Ndiyo. Sawa. Nenda katika 92 moja kwa moja.
Naam.
92, nenda moja kwa moja tu kwa sababu ya muda, dakika 10.
92 nasema au utuangushie mbingu vipande vipande kama ulivyodai.
Au ndiyo kama Kumbe kadai. Sasa alistahili atuambie hapa wapi sasa katimiza, maana Makureshi wanamtaka afanye kile alichodai, lakini tunavyo vigezo ambavyo vinafanya sisi tusimfuate mtume. Ndugu yetu anasema unajua Yesu aliiba. Wapi karudisha mnyama wa wenyewe? Kwanza Yesu anasema hatuna muda wa kusoma maandiko yote. Mimi mwaniita Bwana na Mwalimu, nanyi mwanena vyema, maana ndivyo nilivyo. Sasa Bwana anasemaje? Zaburi 50 aya 10.
Naam.
Zaburi 50 aya 10 baba.
Zaburi 50 aya 10.
Ndiyo.
Biblia Takatifu pumzi ya Mungu aliye hai inasema, maana kila hayawani ni wangu.
Ndiyo. Angalia, kila hayawani
Ni wangu, na makundi juu ya milima elfu, na wajua ndege wote.
ni wangu, Ndiyo. Najua ndogo wote. Kwa hiyo kila hayawani wote ni wake. Sasa wapi ulisikia mwenyewe amelalamika? Mwenyewe akasema yule punda wangu hajarejeshwa, yote ni yake.
Na wanyama wote.
Tulia. Jambo la pili kasema ndugu yetu kwamba Yesu alisema mtanitafuta hamtaniona. Sasa ajui kwamba wakati Yesu anasema maneno hayo ni wakati upi? Yohana 7 aya 30.
Yohana 7 aya ya 30.
30
Biblia Takatifu pumzi ya Mungu aliye hai inasema hivi, na mimi nasoma katika jina la Yesu.
Ndiyo.
Basi wakamtafuta kumkamata, Lakini hakuna mtu aliyeunyosha mkono wake.
Ndiyo. lakini Kwa nini?
Ili kumshika.
Kwa nini?
Kwa sababu saa yake ilikuwa haijaja bado.
Ndiyo. Kumbe saa yake Yesu kukamatwa ilikuwa hajafanyeje? Sasa je, hiyo saa ilikuja haikuja? Luka 22:53.
Luka.
Kumbe wakati ule hawakumkamata kwa sababu saa yake ilikuwa haijaja bado. Saa yake ilikuja lini? 22:53 Luka.
Biblia Takatifu pumzi ya Mungu aliye hai
Ndiyo.
inasema, Je, Yesu akawaambia wakuu wa makuhani na maakida wa hekalu na wazee waliokuja juu yake, je, mmekuja wenye panga na malungu kama kukamata mnyang'anyi?
Ndiyo. Ndiyo.
Kila siku nilipokuwa pamoja nanyi hekaluni, hamkunyoshea mikono, lakini hii ndiyo saa yenu na mamlaka ya giza.
Ndiyo. Ndiyo. Hii ndiyo saa yenu. Kwa hiyo akakamatwa kwa sababu saa yake imefanyeje? Sasa kabla nisahau, akasema mimi mtu mweusi, kwa mtume ninaye Bilal. Bilal alikuwa ni mtumwa. Ndugu yetu hajui tasira, maskini. Yule bana alikuwa ni mtu mweusi. Waarabu wakaangalia ni nani tumpandishe atoe hii kelele cha hadhana, aite watu. Wakaona mgongoni mwao yupo mtu mweusi, mtumwa, ndo akachukuliwa yeye. Kwa nini asichukuliwe Ali bin Talib? Kwa nini asichukuliwe mtu mwingine?
Sasa wacha nikufundishe. Akadai hapa kwa Yesu, mbona Yesu alikuwa tu na watu ambao sio ni Waisraeli? Mathayo 13. Akatutolea andiko, akatuambia yule mwanamke Mkananayo si Mwisraeli. Sasa tunakuonyesha miongoni mwa wao thenashara kuna Mkananayo pia. Soma
Mathayo 10 aya 3, Biblia Takatifu inasema Filipo na Bartholomayo, Tomaso na Mathayo mtoza ushuru, Yakobo Alfayo na Thadayo, Simeoni Mkananayo na Yuda Iskarioti.
aya 3. Aha. Filipo. Ndio. Ndio. Sawa. Ndio. Tadayo. Pia. Rudia hapo hapo. Simoni nani?
Simeoni Mkananayo,
Yule mwanamke alikuwa Mkananayo, sio nini? Sio Mwisraeli. Huyu katika wanafunzi wa Yesu naye yupo Simoni nani?
Mkananayo.
Ambaye sio nini? Sasa ndugu yetu akasema sisi tunamfuata Muhammadi. Sisi Wakristo tukasema hapana. Kwa nini? Vigezo hafai. 47:19 Qur'an.
Naam.
47:19 vigezo tu.
47:19 Qur'ani
Ndio. Ndio.
inasema jua ya kwamba
Jua ya kwamba tulia. Akatoa andiko katika Matendo ya Mitume 5 aya 30 kwamba Yesu amekuja awape Israeli msamaha wa dhambi, awape toba na msamaha wa dhambi. Kumbe anajua Yesu anapeana nini? Toba na msamaha wa dhambi, lakini anasema kwa Waisraeli. Sasa tusikie Muhammad, je, naye anapeana toba na msamaha wa dhambi? Soma.
Jua ya kwamba hakuna abudiwaye kwa haki ila Mwenyezi Mungu, naomba maghfira kwa dhambi zako
Jua ya kwamba ndiyo isipokuwa Mungu. Wewe mtume, omba maghfira kwa dhambi zako. Maana yake yeye ana nini? Omba dhambi zako kwanza. Endelea.
na
Ndiyo.
dhambi za Waislamu wanaume
Ndiyo. Waislamu wanaume wote hawa
na Waislamu wanawake,
na kina dada, ndugu zangu, ndiyo.
na Mwenyezi Mungu anajua mahali penu pa kwenda na kurudi.
Aha. Na nini? Inatosha. Kwa hivyo kumbe yeye anastahili aombe msamaha kwa dhambi zake, ina maana anazo. Swali, leo kafa, wakati wake alikuwa akiwaombea Waislamu wanaume, akiwaombea Waislamu wanawake. Leo kafa, nani anakuombeeni? Nani anakuombeeni? 66 aya ya kwanza, Mungu amemlaumu. Nilidhani atakuja ndugu yetu aseme hapa, hapana, Mungu hajamlaumu. Ama hapa na Yesu pia Mungu amemlaumu.
Naam.
Yaani ungetoa hilo andiko, badala yake anatoa kitabu cha Waraka 26:16 Walawi. Mungu anasema kwa kizazi cha Haruni, kizazi cha nyinyi ambao ni makuhani, asiwepo kilema aliye kuhani. Mungu anasema kwa sababu kuhani ndiye anayewapatanisha watu, ndiye anayesimama kupeleka sadaka. Sasa kama kilema atakufanyaje kazi hiyo? Hoja hapa sio Mungu. Hoja hapa ni mitume wawili, nani bora? Hatujadili hapa kizazi cha Haruni, la. Ukitaka weka mada hiyo kwamba kizazi cha Haruni, kwa nini Mungu anasema kiwete katika Haruni asiwe kuhani? Sasa hapo tutakuelewa. Lakini vinginevyo, kwa mfano mtume anasema hivi, mama za wake zangu mimi ni mama zenu, 33 aya ya 6. Wake zangu mimi ni mama zenu. Kwa nini? 33:53, ili tusiwaoe wake zake. Na nukuu aya hizi kwa sababu ya muda. Lakini yeye kidume anakuja anageuka, anasemaje? 33:40, piga moja kwa moja.
33:40 inasema hivi, Muhammad si baba wa yeyote katika wanaume wenu.
Ndiyo. Aha. Ndiyo. Katika Swali linakuja, ikiwa wake zake ni mama zetu, vipi yeye asiwe baba yetu? Ndio nini nataka nikupeni ushahidi. Hapa kuna Qur'ani ilichakachuliwa. Nikisoma tafsiri ya Kiingereza sura hiyo hiyo 33 aya yake ni ya 6. Na kuonyesheni ndugu zangu jambo ambalo labda mkuwa mmeona, lakini najua wasomi hapa kina diwani walikuwa hapa wanajua.
Inasema the prophet is closer to the believers than their own slaves, than their own selves, and his wives are their mothers. Sasa sikiza ufafanuzi. In spiritual relationships, the prophet is entitled to more respect and consideration than blood relations. The believers should follow him rather than their fathers or mothers or brothers where there's conflict. Muda umeisha. Haya, nitakuonyesheni tu hapa kipengele kinasema, kama utaniruhusu mwenyekiti. Muda umeisha. Haya, nitakuja baadaye nikuonyesheni hicho kipengele. Hii hapa siondoi.
Asante sana Mwalimu Chaka. Bwana Yesu asifiwe. Takbir. Asante sana. Tumeshasikia dakika 10 za mwalimu upande wa Kristo, Mwalimu Ruben Chaka. Sasa tunaingia kwenye mtanange wa maswali. Kwa hiyo moja kwa moja ukabidhi mwenyekiti mwenza tuletee swali la kwanza.
Jiji la Dar es Salaam, nimetoka all the way from Nairobi. Mimi ni ndugu yako Ramadhan Kurebin Kaguo, na leo nimebahatika kuwepo katika kikao kitukufu tukiwa na Sheikh Habib Mazinge. Huyu ndiye kigogo wa dawa ambaye tunamkubali hata Kenya, na hilo sitaki kulisema sana kwa sababu ni jambo ambalo linajieleza lenyewe. Kwa hivyo Shekhe, kwanza kuna kile kitabu ambacho umeweza kukiona na nafikiri umeweza kukipitia pitia ambacho kinaitwa Islam katika mwangaza wa Qur'an na Biblia. Unaonaje umuhimu wake katika dawa? Labda useme mawili matatu inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kile kitabu nimekipitia ni kitabu kizuri sana, kina mafundisho mazuri sana, na hii hata ukikipata kile kitabu ukikisoma tu kinakuonyesha muongozo wa kufanya kazi za Allah, kwa sababu kila mchunga ataulizwa ulichochunga. Kitu kikubwa ambacho ataulizwa ni elimu. Kwa hiyo utakapopata kile kitabu ukakisoma, utapata elimu ya kuweza kuwalingania watu mambo ya comparative religion, utaweza kupata elimu ya kuulizwa maswali ukajibu. Lakini kitabu kile viko vichache sana. Tunachotaka ndio kwamba watu wakifadhili kile kitabu katika namba ambazo atataja Kaguo, ili kile kitabu kiendelee, kienee dunia nzima, hasa kwa Waislamu wakisome. Unapofika sehemu mtu akakwambia Yesu ni Mungu, unakuwa na hoja za kumjibu. Uislamu ni dini, unakuwa na hoja. Ukristo ni nini, unakuwa na hoja. Uislamu unasema mtu akiwa na uwezo wa kuoa mke, yani unakuwa na hoja. Yote haya nilikutajia yamekusanywa katika kitabu ambacho ni Nuru. Naam.
Naam, shukran, shukran sana shekha wangu, na Mwenyezi Mungu akuzidishie, na tunakuombea umri mrefu wenye baraka inshallah, tuzidi kunufaika kwako inshallah.
Amin, amin. Sote na mimi nakutakieni kheri dunia nzima, na hasa Waislamu wa Kenya na Wakristo wa Kenya. Allah, mtihani aliyokupeni ni mkubwa sana wa maradhi, manake imeingia sana. Tunakuombeni nyinyi na rais wenu na viongozi wote, Mwenyezi Mungu akuepusheni na balaa hii, na inshallah Mwenyezi Mungu atakuvisheni. Na kikubwa Waislamu wote kuomba dua katika nchi ya Kenya, kwa sababu Mwenyezi Mungu alitupa na mtihani, na mtihani huu Mwenyezi Mungu ataumaliza inshallah.
Inshallah, inshallah. Kwa kufikia hapo inshallah, mpenzi mtazamaji wa Straight Path TV Online Dawah, sina la ziada kwa kusema billahi tawfik, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na kama huja subscribe, tafadhali kumbuka kusubscribe ili tuweze kusukuma gurudumu la dawa inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu Muislamu unayemtazama popote duniani, nafikiri unanifahamu kwa jina, naitwa Sheikh Mwaipopo au Mhubiri Mwaipopo, International Preachers. Bahati nzuri alhamdulillah, tuko jiji la Dar es Salaam, maeneo ya Mbezi Beach, na leo kulikuwa na debate kubwa sana ya Kiislamu kama ilivyoonekana duniani kote, na namshukuru Mwenyezi Mungu kunifanya kuwa Muislamu. Lakini leo nina furaha kubwa sana, nimekutana na ndugu yangu Ramadhani Kuria kutoka jiji la Nairobi. Huyu kijana ni Mkikuyu na mnajua Kikuyu Ukristo ndio asili yao. Huyu kijana alisilimu muda mrefu, nimemkuta Nairobi amesilimu, alhamdulillah, amenipokea, tumefanya kazi kubwa ya Mungu. Lakini mpongeze mwenzangu, tuache roho ya kwa nini mtu anapofanya jambo jema tukubali kweli ni jema. Huyu kijana amejitolea fi sabilillah, anasilimisha watu, anajenga misikiti Kenya, nafikiri mmeona wenyewe. Lakini kwa bahati nzuri hapa ametengeneza kitabu kikubwa sana hiki kama mnavyokiona. Wallahi bilahi, Uislamu katika mwangaza wa Qur'ani na Biblia. Hiki kitabu Waislamu kimeandikwa kwa lugha mbili, vipo viwili. Kuna kimoja kimeandikwa kwa lugha ya Kiarabu, ya Kiingereza, kimoja kwa lugha ya Kiswahili.
Sisi watu wa Afrika Mashariki tunazungumza sana Kiswahili, Kiarabu hatujui, Kiingereza hatujui, hususan sisi tuliosilimu tunazungumza Kiingereza na Kiswahili. Sasa huyu kijana ni mwandishi mzuri toka katika Ukristo, alikuwa mwandishi, alikuwa na translate vitabu vya Kikristo. Elimu aliyosomeshwa kanisani amejaribu kuja nayo na huku, akaongezewa na mashehe na elimu ya dini. Sasa anajaribu kuchapa vitabu kutoa elimu. Wallahi Waislamu, kitabu hiki ndio elimu kubwa. Kama kikienda vijijini, akawa anagawa, hauzi. Sasa tuseme kweli, hauzi vitabu, anagawa. Ni kitabu kikubwa sana kama mnavyokiona, kikubwa mno mno, kikubwa sana sana. Sasa na material yake ni very expensive. Tunaomba duniani kokote Muislamu mwenye uwezo wa kuweza kusaidia hii kazi ya Mungu, ukachapisha, vinatakiwa vitabu 10,000, kopi 10,000. Kopi 10,000 bajeti yake ni kama dola 30,000. Dola 30,000 ni hela nyingi sana, ni hela ndogo kwa mtu mwenye uchumi. Kwa anachofanya ndugu yangu Ramadhani Kuria ambaye ni ex pastors, anahitaji kuchapa hizi kopi azigawe vijijini. Kama mnavyoona wasiokuwa sisi Wakristo wanachapa Biblia ya Kiswahili. Asili ya Biblia sio Kiswahili. Sio kwamba wamechapa vile ni wajinga, wanarahisisha lugha ili watu waisome. Tulikuwa naye Bwana Kuria huko Masaini, Kenya, tumekuta watu wamechapa Biblia za Kimasai. Yeye ni Mkikuyu, tumekuta Biblia za Kikikuyu. Tumekuta Biblia paka za Kisomali, inaitwa kitabu Kodoska. Umeona? Na nayo atakuonyesheni, tutamtaiona siku moja. Kwa hii yote ni ya maandalizi ya kuwafanya watu waujue Ukristo kwa njia ya ujanja ujanja au kwa njia nyepesi. Kwa mimi nakuombeni, Ramadhani Kuria ametengeneza hiki kitabu. Napenda nitaje nambari yake ya simu kupitia njia ya WhatsApp ili watu wote waweze kurusha. Kama mtu atapenda ampigie 24 hours usiku mchana, yuko hewani. Mtumie, mpigie kwa simu ya WhatsApp, atakupa maelezo mazuri ya kinifu. Kama na chochote donation tu, sio lazima wewe utoe dola 50. Ni nambari yake ni 0722 96 05 03. Narudia tena 0722 96 05 03. Nambari ya pili ni 0722 600 533. Huyo anasema huko ni Mazinge, achana naye. Ni mzee Mazinge, anazeeka vibaya huyu mzee. Yule kule anazeeka vibaya, yule kule ana begi jeupe, amevaa Kinigeria, anaenda kwenye kagari kake, anaenda Buguruni yule mzee. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kama ninavyokuambieni, zaminini kitabu hiki. Wakisoma watu 10 wakapata elimu, wewe utakuwa umepata jazaa kubwa kwa Mwenyezi Mungu, utakuwa umepata thawabu kubwa kwa Allah. Kwa hiyo fanyeni hivyo, mrushe kupitia namba hiyo. Na ukihitaji kupiga simu moja kwa moja, piga tu, unaanza na +254. Hii moja kwa moja utampata yeye mwenyewe Ramadhani Kuria. Huyu kijana alikuwa kafiri mzuri, Mungu kamjalia sasa hivi ni Muislamu alhamdulillah. Na wallahi ni msomi mzuri, msimuone mfupi mwembamba, ni msomi mzuri. Kamaliza form 4 ya Kenya. Form 4 ya Kenya ni education nzuri tu. Na baadaye akaenda university akagraduate. Kwa sio mtu kilaza au bubusa, ni mtu mwenye elimu na amesilimu akiwa na elimu yake. Amekuja katika Uislamu, Mungu kamjalia, amekuwa ni mtu wa dini. Umeona maana, na anasoma dini, sio kilaza. Kwa tunapopata watu kama hawa, tukubali tusikubali, ni lazima tuwapokee kwa mikono miwili, tuwatumie kwa maslahi ya dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana watazamaji wote mnaotuangalia hapa. Tutakuwa na Ramadhani Kuria wiki ijayo, tutakuwa Zanzibar inshallah, tutatembea misikiti yote. Niwashukuru sana. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.